اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضلت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضلت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدأ صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza Ijumaa iliyopita kutojuzu mwanamke kutawala ukadhi, kuwa mwanamke hafai kuwa kadhi, na tukazungumza ahkami nyingi zinazohusiana na wanawake na kujaribu sisi wanaume kama wanaume kutaka kutoa mikondo na nafasi kwa ambao hawakukubalika kisheria kushika madaraka kama hayo. Khutba yetu ya leo tutamgusa almubarraatu min fawqi sab'i samawat, alochakaswa kutoka juu ya mbingu saba. Ule aliyechakaswa kutoka mbingu ya saba ajulikana ni nani? Ni Aisha bintu Abi Bakr Siddiq radhiallahu anhu. Kwenda kuunganisha khutba hii na khutba iliyopita Ijumaa iliyopita. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuambia katika Qur'ani tukufu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwi kwa mu'min mwanamke, haiwi kwa mu'min mwanamume, wala mu'minatin, wala mu'min mwanamke, Idha qadha Allahu wa rasuluhu amran, anapohukumu, anapopitisha, anapoamrisha, anapohusia Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kuwa na khiari kwenye jambo lile lao walilopitishiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana aya, mu'min mwanamume na mu'min mwanamke hana khiari katika dini hii ya Mwenyezi Mungu, hana khiari katika amri ya Mwenyezi Mungu, hana khiari katika alilolikataza Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Huwezi kujipa khiari kwa alilolihusia Mungu, alilolihukumu Mungu, alilolipitisha Mwenyezi Mungu, aliloliamrisha Mwenyezi Mungu. Zote hizi zimesimama kwenye maana ya qadha. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akisema qadha, wameamrisha, amepitisha, amehukumu, amehusia. Sasa Muislamu mwanamume ama mwanamke yoyote atakavyokuwa, hana haki ya kuwa na khiari kwa jambo lao ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukumu yake, wasia wake, amri yake imepita hapo. Kisha asema waman yasi llaha wa rasulahu, na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, hakika amepotea upotevu ulio wazi. Alosema hayo ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ikiwa mwenye kumwasi Mungu na mtume wake, tena sema hakika amepotea upotevu ulio wazi. Hapana shaka ukimwasi Mungu, ukimwasi mtume, ukienda kinyume na maamrisho, ukipanda makatazo, umepotea upotevu ulio wazi, ungajiona umeongoka. Na wengi wamejitokeza kwa uongofu wa kidini na wamepotea. Wafanifu katika dini, wavundifu. Kwa nini? Kwa kule kuiasi amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Angalia kwenye hii aya, ikhwatal iman, Mungu amesema wama kana limuminin wala mu'minatin, kantaja mwanamume mu'min na kantaja mwanamke mu'min, mu'mina. Hapa ina maana sawa, tuko sawa sisi na wanawake kwenye hilo, kwenye kutekeleza amri, kwenye kukomeka na makatazo, mwanamume na mwanamke ni sawa, japo kutapatikana mengine nitakaozungumza mbele ya safari, lakini shika kwenye tenda, ni mwanamke tenda, mwanamume tenda. Usitende ni mwanamume usitende, mwanamke usitende. Kwenye maamrisho na kwenye makatazo, sisi na wanawake tuko sawa. Hapa nataka watu wote watoke na uwazi wa hii khutba kuiunganisha na khutba iliyopita ya kwamba tuko sawa wapi sisi na wanawake na hatuko sawa wapi sisi na wanawake, kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa hadithi tukufu. Na yoyote atakayejibu ajibu kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa hadithi. Basi kisha kukaliwe kwenye meza ya uchunguzi, ziangaliwe hizi nusus, lile ambalo la sawa lipitishwe, mzozo utakatika. Tuko sawa wapi sisi na warembo? Hatuko sawa wapi sisi na warembo? Angalia, makana limuminin wala mu'minatin, tuko sawa kwenye maamrisho na kwenye makatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa amri za sharia, kwanza alilenga waumini, kwa sababu mu'min ndiye anayechangulizwa, mwanamume huchangulizwa kwenye mambo. Angalia hata katika hii sheria Mwenyezi Mungu asema kumwambia Mtume Muhammad, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, sema kuambia waumini wafumbe macho yao, wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Kinaya cha kuwa musitazame maasia, musitazame yasiyostahiki kutazamwa. Amri ya Mwenyezi Mungu inawalenga kina nani?
Wanaume waumini. Kisha akageuka Mwenyezi Mungu, waqul lilmu'minat, akaunganisha, sema kuambia wanawake, yaghdhudhna min absarihinna, wafumbe macho yao, wayahfadhna furujahunna, pia wahifadhi chupu zao. Hapo tumekuwa sawa. Wanaume wameambiwa wafumbe macho yao, wahifadhi chupu zao. Wanawake wameambiwa wafumbe macho yao, wahifadhi chupu zao. Wakiasi Mungu na mtume wamepotea upotevu ulio wazi. Hapa tunataka kuwabainisha wale wanaojifanya katika dini, wanaojifanya waelewa, wanaojifanya misimamo katika dini. Mwajifanya muna misimamo katika dini na mambo yanawapita kwenye makopa yenu. Mwajifanya mwajisikia hamu. Twendapi? Tuifuateni dini itakiwavyo dini kufuata. Na haya mambo yanayohusiana na wanawake na mambo yanayohusiana na wanaume, nimemwahidi Mwenyezi Mungu nitayaweka sawa kulingamana na Qur'ani na hadithi, na kila mmoja hapa atajua uko sawa wapi na uko kwenye makosa wapi, kwa sababu twacheza na dini ya Mungu, twacheza na sharia ya Mwenyezi Mungu, kisha hujitokeza kwa sura kwamba kwa watu wa dini kweli kweli, hatuambiliki maneno katika masala ya dini. Hapa amri ni ya waumini wanaume wafumbe macho, waumini wanawake wafumbe macho. Nsawa si sawa? Nsawa katika kutekeleza sharia. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kisha akenda akaweka sawa uwazi kwenye sifa zote za pande zote mbili. Aya ya 35 katika suratu Al-Ahzab, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-saimina was-saimati walhafidhina furujahum walhafidhati wadhakirina Allaha kathiran wadhakirati, wote hawa a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Nafikiri tafsiri yake si ngumu sana kwa wengi. Hivi nilivyoisoma pengine kila mmoja ashajua tafsiri yake, ndugu zanguni, kwa sababu akupigana na wakati ya vifungu muhimu tusizikose. Sawa sawa hapo kuanzia mwanzo wa aya mpaka mwisho, na hakika imefahamika akipenda Mwenyezi Mungu, manake zote ziko sawa. Hapa chukua nukta moja kuanzia innal muslimina wal muslimat, alipotaja Waislamu wanaume, Waislamu wa kike, waumini wa kiume, waumini wa kike, watiifu wanaume, watiifu wanawake, wanyenyekevu wanaume, wanyenyekevu wanawake, wenye kutoa sadaka, watoa sadaka wanaume, watoa sadaka wanawake, wafungao wanaume, wafungao wanawake, wanaohifadhi tupu zao wanaume, wanaohifadhi tupu zao wanawake, wanaondhukuru Mwenyezi Mungu sana katika wanaume, wanaondhukuru Mwenyezi Mungu sana katika wanawake. Wote, hakusema wanaume hapo, kisha kasema wote hawa Mwenyezi Mungu a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hii ni dalili kwamba kuwa hapo tuko sawa, twakubali kwamba kuwa tuko sawa hapo, ya Rabbal Alamin. Je, ambapo sisi na warembo si sawa ni wapi? Tunataka ambapo sisi na warembo si sawa tusisawazike wala tusijisawazishe. Aya ya 11 na aya ya 12 katika Suratu Nisa, nitatoa pahala pa kutolea ushuhuda peke yake. Mwenyezi Mungu kagawanya wirathi. Wirathi haukugawanywa na yoyote, kagawa Mungu Azza wa Jalla. Na kitu kama Mungu kakigawa hakiwi kwamba kuwa kina mushkili. Mushkili uko kwetu sisi wanadamu. Kisha baada ya kugawa kwenye aya ya kwanza akaifunga aya kwa maana tutayajueni, akaifunga na aya ya 12 kwa maana mengine, dalili ya kwamba tunatakiwa tuwe macho sana katika sharia ya Mungu, hususan katika kusawazisha kati ya wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu mwanamume katika mafungu ya wirathi kampa mafungu mawili, hakupewa na mtu mwingine.
Hakupewa na mwanadamu mwanamume mafungu mawili, kapewa na nani? Na Mungu wa wanadamu. Lidhakari mithlu hadhil unthayin, mafungu mawili ni ya mwanamume. Ikiwa ni wanawake fauka thnatain, Mwenyezi Mungu kampa mwanamke thuluth, kisha Mwenyezi Mungu kampa mwanamke sudus, asudus. Kuna wakati mwanamke amepewa anisf, kuna wakati mwingine kapewa tena asudus, kuna wakati mwingine Mwenyezi Mungu kampa athuluth. Kisha kwenye kuyataja mafungu yote hayo, mwanamume kamweka kando kwa mafungu mawili, wanawake kwenye kila upande, apatapo nusu, apatapo sudus, apatapo thuluth, apatapo thulutha, zote kaziweka wazi. Kisha Mwenyezi Mungu asema haya faridhatan min Allahi. Wanavyoni wa tafsiri wanasema haya yote ni sharia itokao kwa Mwenyezi Mungu. Kasema ni sharia itokao kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mungu kaifunga aya, inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mjuzi hakima. Wanavyoni wa tafsiri wakasema hakima ni aloweka kila kitu pahala pake. Kwa hivyo ina maana mwanamume kupewa mafungu mawili mpahala pake, kwa sababu ya ujuzi wa Mungu na hekima ya uhodari wa kila kitu kuwekwa pahala pake. Mungu amesifika katika Qur'ani kwa hakim, hakima, alim, alima. Ni mjuzi wa kushinda wajuzi, ni hakimu wa kujua kila kitu kinapostahiki kuwekwa. Na katika dini yetu yote mwanzo mpaka mwisho, billahi alaikum, kila kitu kiko pahala pake, hakuna kasoro yoyote. Ndipo ikawa Qur'ani ni sharia ifaao katika mujtama, kwa sababu hakuna siku wanadamu watakaa chini wasuluhishe vifungu fulani vya sharia. Alivyotaka kufanya hivi ni mkorofi Mwanga Siad Barre alitaka kufanya hivi, alivyotaka kufanya hivi Mungu akaja, faatahumullahu min haythu lam yahtasibu. Somalia mpaka leo haijainua pua. Kwa nini haijainua pua? Kulitaka kubadilishwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kutaka kufanywa mwanamke kuwa sawa. Wenye misimamo mikali katika wanavyoni wakasema twasamehe maisha, wakauliwa hadharani, mbingu saba zikishuhudia. Damu ya wanazuoni mpaka leo ni mkondo wa damu ya mwanachuoni asiyekuwa mwanachuoni, mpiganaji jihadi asiyepigana jihadi, mnafiki, mukhlis, mu'min, nani. Damu yaendelea kumwagika tu Somalia. Limadha? Mulimwaga damu zilizotwahara za wanavyoni walioamua kukithibitisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, mkataka kumfanya mwanamume na mwanamke sawa. Mkenda katika Jalaluddin Suyuti, kitabu chake cha Tarikhul Khulafai Rashidin, asema harufu ya damu popote inapomwagika ni kisasi cha damu ya Uthmani ilomwaga dhulma, na akiwa amekishika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ihdharu ayuha almuslimun, wateni ukora. Sharia ya Mwenyezi Mungu ni sharia, na sharia ya Mwenyezi Mungu haitaki kuchezewa. Na pahala popote damu ya mwanachuoni imwagwe ovyo kwa ajili ya kutaka kusimamisha kitabu cha Mwenyezi Mungu, damu haitokoma mpaka pale atakapo Mwenyezi Mungu. Lakini haya watu hawataki kuelewa kwa hamasa za uzuka na hamasa za ukora. Kaeni mumakinike, muyasome mambo yalivyo ya utukufu wa kitabu kama hiki. Hapa Mwenyezi Mungu asema inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni mjuzi tena ni hakim, kila kitu amekiweka pahala pake. Mume kupewa mafungu mawili pahala pake, wewe bare utasema kwamba kwa sawa sawa, mkora wewe, ulikuwaje kisha uko nini? Hao wengine kina wenda wazimu wengine kina Muammar Gaddafi wanaosema kwamba kuwa naktafi bil Quran, twatosheka tu sisi na Qurani, hatuna haja ya hadithi za Mtume. Uko wapi hivi sasa? Bado. Na utatoka hivyo hivyo, japokuwa utatoka kwa mikono ya kakafiri, kwa sababu huna adabu na Qurani, huna adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hosni Mubarak uko wapi? Aende.
Na yoyote na yoyote na yoyote. Hakuna ruhusa kuwekana hapa. Hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ati naktafi bil Quran, nahnu ashabul Quran, sisi ni kundi alqurania. Alqurania haibaki alqurania, umtenge kando mtume alioambiwa tumekuteremshia wewe hii Qurani ili uwahukumu watu kwa vile alivyokuonyesha Mwenyezi Mungu, kisha umpige teke Mtume Muhammad ana ashabul Quran, utakwenda zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki kutezewa sharia yake. Sasa hapa ndugu zanguni, shikeni, ni faridhatan min Allah. Hii ni sharia ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamume kufanywa hivyo na wanawake kupewa mafungu kama hayo. Haikutosha, kwenye aya 12 pale pahala ambapo tutoa dalili ni kuhakikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mwanamke arrubu. Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke rubu na Mwenyezi Mungu akampa mwanamke athumun. Kisha aya akaifunga wasiyatan min Allah, kule kasema faridhatan min Allah, inna Allaha kana aliman hakima. Na hapa aya 12 akasema wasiyatan min Allah wallahu alimun hakim. Kule aliman hakima, na hapa akasema alimun hakim. Mungu mjuzi wa kushinda wajuzi, hakimu wa kujua kila kitu kuwekwa pahala pake. Kwa hivyo jamani, Mungu mwenyewe katutofautisha na wanawake kwenye sehemu, katuweka sawa kwenye sehemu nyingine. Je, kwenye kiwango cha elimu? Kwenye kiwango cha elimu pana uwezekano wa baadhi ya wanawake kuwa bora kielimu kuliko baadhi ya wanaume, kama ambavyo yawezekana baadhi ya wanaume kuwa wazuri kwa elimu kuliko baadhi ya wanawake. Kwa nini nimezungumza hivyo? Kwa sababu sitaki kukata moja kwa moja ya kwamba wanawake wote ala al-itlaq au wanawake wote kwa umumi yao kwamba kuwa wajuzi kushinda wanaume wote, wala sisemi wanaume wote ni wajuzi kushinda wanawake wote. Mkaida ziko hizo katika fani wanazozijua wasomi wengi sana. Kwapatikana baadhi ya wanawake wakawa wajuzi kushinda baadhi ya wanaume, bali baadhi ya wanaume kuwa wajuzi kushinda baadhi ya wanawake. Bibi Aisha radhiallahu anha ni mwanamke, ndiye huyo almubarraatu min fawqi sab'i samawat, alikuwa mjuzi kushinda wengi katika masahaba, na nitawaelezeeni riwaya kisha tupate uamuzi kwenye riwaya hii, kwa sababu kioo chetu, kilele cha kufuata na kilele cha kuiga ni aloletwa na dini hii ambao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha ni muallimatu rijal, wanavyuoni wanasema hivyo. Aisha mwalimu wa wanaume, mwalimu wa wanaume. Naweza mwanamke kuwa mwalimu wako, na mwanamke iwapo tayari ashakuwa mwalimu wako, kubali kuwa mwanafunzi, usifanye mjuzi na huna chochote. Mfuache mwanamke. Kumfuata mwanamke kwa litakalo Mungu na Mtume. Ikiwa mwanamke mwenyewe ajitetea kwamba kuwa hapa ndugu yangu wanionea, tia mizani, alia nini ule mwanamke kwamba wanionea, ameiona sharia hapa yusiki. Wewe uchiegea tu, chiegea tu, acha una msimamo katika dini. Keti ufundishwe misimamo katika dini ni vipi. Sio kwamba kwa mwanamke hujitetea katika haki yake kwa kukushinda kielimu ni kadhaa, ni kadhaa, ni kadhaa. We bado tu umezuia tu, umezuia achi kwa jina kwamba kwa ni msimamo huambiliki neno. Nani haambiliki neno? Katika dini ya Mwenyezi Mungu hakuna nani haambiliki neno. Katika dini ya Mwenyezi Mungu yoyote huambilike neno, yoyote huwekwa sawa. Mwanamke umuonapo amekuweka sawa kwa kuwa amekuzidi kielimu, sarenda, hujasoma wewe, nyosha mkono. Na wako wanawake hivi sasa ni madakatira, ni madoktor, wengine ni mamajester, wengine akalu shay mtu ana kismu thanawi, dirasatu thanawiyatul ulya. Wewe hujasoma hata harufu 28 za alifu, watakupambana na mwanamke ambao ni wa thanawi. Hapo akikuongoza kwenye miongozo ya sawa hufaa kumwandama kwa sababu amekuzidi kielimu. Ndio mizani tuliyopewa na dini, ikhwatal iman. Na mwanamume hivyo hivyo aweza kuwa mjuzi wa kumshinda mwanamke. Aisha alikuwa ni mwalimu wa wanaume.
Tena aitwa, sikilizeni, As-Siddiqatu bintu Siddiq, mkweli mwanamke huu, tena binti ya mkweli. Mwatofautisha nafikiri, kwa sababu sote tuna akili. Si mwanamke hapa aliosema kwamba alosifiwa kwamba ni mwanamke mustaqimatu binti ya Levi. Maana kwetu huko mwanamke akawa ni mustaqima, lakini akawa ni binti ya baba nazi. Naweza mwanamke kwetu akawa ni mustaqima, lakini akawa ni binti ya baba kiburi, jeuri. Naweza akawa mwanamke ni mustaqimi, lakini kati ya mume ambalo mutakabbir dha ghatrasatin, mwendo wa kibri, sura za kibri, shepu yake yote akijitokeza, ukijitokeza kwamba kwa huu ni mtu wa kiburi. Lakini angalia hapa, as-siddiqatu bintu siddiq, mkweli binti ya mkweli. Kisha utoka mbwa nshia akamwambia kwamba kwa Aisha ni mzinifu, tusitokeni huko. Khalifati Rasulillah, ni binti ya mkweli ambaye ni khalifa wa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Abi Bakri Abdullah bin Abi Quhafa Uthman ibn Amir, ndiye babake Aisha. Hapa amesifiwa kuwa ni muallimatu rijal. Hadhihi almar'a, mwanamke huu Bibi Aisha, lam tatakharraj min aljamia, hakutoka university yoyote. Wasomi wenda wakakokoe nisaun haula rasul, annisau shaqiqatun lirijal, na vingineo katika vitabu ambavyo vimewazungumza wanawake, hutapata kwamba kuwa pana jamia yoyote aliyotakharaj Bibi Aisha radhiallahu anha. Walakinaha, wanavyoni wasema, lakini Bibi Aisha tatalamadhat, amekuwa mwanafunzi wa takharajat min madrasati nubuwa. Tatalamadhat, alikuwa mwanafunzi na akatoka katika madrasa ya utume. Madrasa ya utume ilivyosifiwa, madrasatil imani wa madrasatil fursani, madrasa ya imani na madrasa ya ushujaa. Kwa hivyo Bibi Aisha alikuwa shujaa. Bibi Aisha alikuwa na imani ya hali ya juu kwa sababu alitakharaji madrasa hiyo, hakuwa na jamia nyingine yoyote. Wasema wanavyoni, fabalaghat min alilmi walbalagha, Bibi Aisha akafikia kiwango cha elimu na balagha, ilmu za lugha na ufasaha jumla wa lugha ya Kiarabu. Ma jaalaha takunu muallimatan lirijal, ulomfanya awe mwalimu wa wanaume, na hilo lilikubalika. Wa marjaan lahum, na ikawa Bibi Aisha ni marjaa ya maswahaba, marjaa ya wanaume fil hadithi was sunnati fil hadithi fil kitabi was sunnati wal hadith, katika Qur'ani, katika sunna kwa jumla, kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanaume wakatoa mkono kwamba kuwa hapa komesha. Tunapata hapo wapi kwenye riwaya? Az-Zuhri asema lau jumia ilmu Aisha, lau itakusanywa ilmu ya Bibi Aisha ila ilmi jamii nisai, kukusanywa na elimu ya wanawake wote, lakana ilmu Aisha afdala, ilmu ya Aisha ingekuwa bora kuliko elimu ya wanawake wote. Qala Zuhri, Zuhri asema hivyo, na haya yametajwa katika Al-Mustadrak lilHakim, vile vile katika fi maarifati sahaba, pia Al-Imamu Al-Haythami kayataja haya katika Majma'u Zawaid. Isitoshe, Hisham ibn Urwa asema laqad sahibtu Aishata, mimi nilirafikana na Aisha, nilikuwa na Aisha. Fama raaitu ahadan qattu, sikuwahi kumwona yoyote kabisa, a'lama biayatin unzilat, mjuzi wa aya iloshuka, wala bifaridhatin, wala kujua sheria, wala bisunnatin, wala kujua sunna, wala bishi'rin, wala kujua mashairi, wala kujua riwaya, wala kujua masiku katika masiku ya Waarabu, wala kujua nasaba za Kiarabu, wala kujua kadha kadha kadha. Kataja Kisha akasema wala biqadhain, wala kujua qadha, kupitisha hukmu, wala tibbin, wala mjuzi wa kujua mambo ya kimatibabu. Minha, sikuwahi kumuona yoyote kumshinda Bibi Aisha. Zote hizi tulizozitaja alikuwa Aisha uko juu sana. Baada dhalika asema, nilisema kumwambia Bibi Aisha, wewe uliipata wapi elimu ya udaktari? Bibi Aisha akasema, mimi mwenyewe nilikuwa nikiwa mgonjwa, wakija watu wakinisifia madawa nikiyahifadhi. Kisha na mgonjwa mwingine yoyote akiugua akisifiwa dawa, ile dawa mimi huhifadhi. Kisha nikisikia watu baadhi yao kwa baadhi wakizungumza katika mabaraza, mzizi fulani, manyasi fulani, mti fulani, kumbe yeye ananyakua tu kama smako. Kwa hivyo nikayahifadhi yote. Na Mtume alipougua likachangia pia katika kila mmoja kujieleza ule uhodari wake katika tiba, mimi nikihifadhi. Bibi Aisha akawa daktari mkubwa katika masala ya madawa ya mizizi na mengineo na mengineo mengineo. Yani alikuwa uko juu sana ndugu zanguni. Amash akasema, je, huyu Amash ana Abi Dhaha an Masruq asema tulimuuliza Amash kwa kusema, huyu Aisha alikuwa ni mzuri kwa faraidh. Na tukizungumza faraidh ni somo linalowapita wengi mpaka wakati wa zama tulizo nazo. Mambo ya elimu ya kurithisha rithisha ni elimu linalowasumbua wengi, na ni wachache sana wenye nao mahodari, ambao ni mahodari sana kwa hiyo ilmu. Kaulizwa alikuwa ni hodari, akasema wallahi wallahi, na apa kwa Allah, laqad raaitu ashaba Muhammadil akabira, nimewaona maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad, yasalunaha anil faraid, wamuuliza Bibi Aisha kuhusu ilmu ya faraid, mambo ya mirathi, na akawa anawapasulia na kuwachachulia mambo maswahaba, kisha wakizunguka wakiwa wamekinaishwa na Bibi Aisha. Kwa nini tumetokea kote huko? Tumetokea kote huko kwa kuwa Bibi Aisha hapa kielimu alikuwa komesha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubali Bibi Aisha kwamba kuwa ni mjuzi. Kama ingekuwa stahiki kweli mwanamke kushika uongozi kwa sababu ya elimu yake, Mtume Muhammad hapa angemwakilisha Bibi Aisha, japokuwa pale pale Maka tu ama pale pale Madina tu, kesi zote awe anazihukumu yeye, na ihesabike kwamba kuwa Bibi Aisha ni kadhi wa Maka ama ni kadhi wa Madina katika asru nubuwa. Lakini juu ya kiwango chote hiki cha dini ilikuwa si pahala pake kuchukua kadhia hiyo. Ama mtu kusema, manake limeulizwa swala hilo ya kwamba kwani Bibi Aisha alikuwa hastahiki kuwa kadhi? Kama alistahiki si angewekwa? Mbona hakuwekwa? Kwa sababu kilele cha dini si huko Mtume Muhammad, na Bibi Aisha si huko mbele yake, na Mtume si alimjua Aisha kwamba kuwa amehifadhi mambo mengi sana, si ametatua matatizo mengi yanayowasibu wanaume, wakenda wakapata fatwa ya kushibisha kwa Bibi Aisha. Mtume angali muayyin kuambia, basi wewe kwa kiwango chako cha kielimu hufaa kuwa kadhi. Akafanywa kadhi. Kama hakufanywa, hakuna huja yoyote inayoinua kitwa ya kutaka kutawalishwa mwanamke ama kutaka kupewa majukumu mazito mwanamke ambao anastahiki mwanamume. Nasema kitu kimoja tu kufunga khutba yangu, sisi wanaume tuyakamilisheni yote yatakiwao kwa wanawake kwanza. Tumeyakamilisha yote? Hata wiki iliyopita niliuliza hilo swali. Tumesimama kikamilifu kwa haki za wanawake? Tumesimama kikamilifu kwa haki za mama zetu? Tumesimama kikamilifu kwa haki za wake zetu? Tumesimama kikamilifu kwa haki ya sister zetu? Kama sisi arrijalu qawwamuna ala nisa, tumesimama? Kama hatujasimama, skut, nyamaza na kutaka kumvucha mwanamke kumpa lisilokuwa lake. Na hata kama umeshindwa, Si wewe kumvuta, iate sharia ichwambie sasa, jamani, wanawake waatieni majukumu. Kwa nini? Kwa kuwa nyinyi hamufai, nyinyi hamujiwezi. Lakini kishindo cha mwanamke kutaka kupawa ukadhi, mwanamke kutaka kupawa ukhalifa, mwanamke kuchangulizwa kwa kila jambo katika zile zinazoitwa al-imamatul kubra, hakuna huja ambayo yaweza kuinua kitwa kwenye nususi zilizotajwa na wanavyoni na ahadithi na ijmai ya umma kulikataa jambo kama hilo. Ndugu zanguni katika imani, tusimameni hapa kwenye kifungu hiki inshallah, na akipenda Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tutakuya kuyadondoa inshallah katika khutba za mbele makosa yetu kwa wake zetu na makosa ya wake kwa waume zao, haki zetu za kufaa kushirikiana sisi na wao, haki ambao si haki mume kushirikiana na mwanamke. Wewe kana mwanamume, wewe kama Rabbul Bait unatakiwa uwe msimamo gani? Ima kati wewe na familia yako, wewe na usra yako, wewe na wazazi wako. Zote hizo sharia ya dini ya Kiislamu imepenya kwa kuweka mambo sawa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo ya uhakika katika dini. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe misimamo ya uhakika katika dini, atupe haki ya kuturuzuku tuione kwamba kuwa ni haki, kisha atupe msaada wa kuifuata ile haki, kwa sababu si wengi wenye kuifuata haki, kwa sababu kila mmoja una lake, kila umuonaye chakari, kila umuonaye hana wakati. Lakini la zaidi ni watu kumnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa unalolijua, Mungu akupe msaada wa kulifuata. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minal faizin. Ikhwatal iman, kifungu chengine ambacho ningefaa kukitanabahisha kama nilivyotanabahisha kwenye vifungu vya khutba iliyopita ni hili: mwanamume yoyote, na yote inaungana na maudhui yetu, mwanamume yoyote ambaye amejiona hawezi kutekeleza haki za mkewe kama itakiwavyo, ampe mke uhuru wake. Mwanamume yoyote ambaye aona yeye kubaki na mke ni kubaki na mwanamke wa watu, kumchesa, kumdhulumu, hakamilikiwi na haki yake, mpe uhuru wake. Kuna marubani ambao wako tayari waweza kumfanyia mambo kama hayo. Usifikiri ukimchesa mwanamke kwa dhulma, Mungu hampi badali. Haya mambo bora uchie dira tu. Mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu humpa badali njema kushinda badali hiyo. Hii ni hadithi sahihi. Kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivyo katika jumla ya masala ambayo nayajibisha mimi kibinafsi. Wallahi, mengi ni matatizo ya wanawake ndani ya majumba, na wanawake 10 waweza kuuliza matatizo ya mateso kwa ushuhuda uliokamili, umpache na mwanamume mmoja ndiye aeleze matatizo yake. Tukipata kwamba kuwa hii ni dalili Ya kwamba kuwa wanawake wa watu kwenye majumba maskini hucheseka sana kwa waume ambao hawajui gharad, hadaf ya mtu kuwa na mke. Wewe utamuoa vipi mwanamke kisha ndo ukasafiri ukapige miaka 4 miaka 5 uko zako nje huko? Miaka 5 hutaradhilinga hapa ukawa mwaka mmoja. Miaka 5 miaka 9 achi uko achi hukusanya tu. Utakuja kujenga hukusanya tu. Mwanamke hulia usiku kucha, kwa akili yako kwenye majumba tu majumba tu. Na Mungu akapitisha hukumu yake. Hao majumba uyatakayo Mungu akamfanya ule ulomwakilisha umpekea pesa. Wewe huzirusha, yeye huzichia. Wewe huzirusha, yeye huzichia. Ukija hupiga kusi kikwetu, huna alifu huna be, tamu yako. Kwa nini? Kwa sababu hukusimama kisawasawa kutekeleza haki za mwanamke. Ukinyima haki yake ya tendo, na hao ndio masuala mengi kama ambao kwamba kwa akili zote ziko hapo. Sawa, hatupingi kisheria ya kwamba kwa hiyo ni katika haki moja kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wewe mume kwa ujauri wako waweza kufungua kitabu cha binti kupandisha wengine kwenye kitanda. Mwanamke akazini, nani amenzinisha? Ni wewe, kwa sababu ni useless, hujijui. Wewe wajua kwamba kwa mke akija kama umepika, pakua, wajua hilo tu, pakua. Mbona leo kufanya juisi? Fanya sili, hilo tu ndio ume. Au uende ukasage gati pale pale kwenye kichanga, ujimalizie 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 mpaka uwe mwili wako mkebeki fuvuhu na chochote. Ukenda zako mwanamke amekupambia kwa mayasmini kichandani, ukiingia kwenye rumu tafanya kisunzi kwa harufu nzuri. Inyangarika likipanda kichanda utoa koromo kama kasa. Mbona hivyo? Ha, usinidari usinidari. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Kisha kwamba kuwa hazungumzo kwa sababu kuna watu fulani vichwa vigumu. Kichwa kigumu kwa sharia ya Mwenyezi Mungu. Mpaka mwana, subhanallah, ni aibu mwanamke hata kama kwenda kwa kadhi kumwambia kwamba nimekuja kuishtaki mume wangu, mimi sipati haki zangu za kimwili. Wallahi ni aibu. Basi tu haina budi ule mwanamke pengine kwa uchamungu asema nsije nikakeuka mpaka kafanya kisasi cha uzuka. Na kisasi cha uzuka kwa maadamu yeye huenda na shughuli zake, hata na mimi nende na shughuli zangu, na watu hawalipani kisasi cha maasia. Akaenda akamwambia kadhi, mume wangu ni kadhaa ni kadhaa. Ni aibu ndugu zangu bwana, ni aibu, tena aibu kubwa sana. Mke wa watu umekwenda kumtukua pahala kwa maarufu, huwezi tena una wako barabarani huko, mregeshe kwao kwa maarufu, kwa wema, mpe haki yake kwa wema, nenda zako, Mwenyezi Mungu akujaze khair. Ni hata na yangu, enda na yako. Hata ile familia wenyewe wataona raha kwamba kuwa ametuletea kwa amani kama alivyomtukua kwa amani. Leo wewe ufanye ukora shekhe, mwanamke wa watu humtesa, mwanamke wa watu ana haki, babake akiugua hana ruhusa kwenda kumwangalia, hana ruhusa kufanya lolote, hana ruhusa kumuuliza mtu habari, apita kwenye kwa barabara yake nkesi usiku. Siku zote mwanamke hujibu maswala mpaka hawezi kujibu maswala. Namna gani nyinyi bwana? Simameni misimamo ya kisawasawa kama watu wa dini kisawasawa. Na wanawake madhaifu jamani, na maadamu wanawake madhaifu hufaa kusaidiwa kwa udhaifu wao. Mwanamke ni mpungufu wa akili na mwanamke ni mpungufu wa dini. Leo kwa upungufu wa akili na upungufu wa akili awapache na kina mibaba hivyo humgandamiza kwa upande wake. Mumesawirishia kitu gani? Akenda akijinyonga, akenda akila sumu juu ya makosa atakofanya. Nani amemfanya mpaka afikie hadhi kama hiyo? Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni yote haya, lakini yote hayamaliziki kwa sasa, ni mkondo mrefu sana, na kuna wengine wako ndiani wataka kuingia kwenye bahari hii. Kwa hivyo tuwashtue mapema ya kwamba kuwa ni bahari, mara huwa shwari, mara huchefuka. Kuwa nahudha wa kisasa, si nahudha, usiondoshe chombo, heti ufunge mpaka utoko na kijongo. Allahumma aiza alislam walmuslimin wa adhilla ash-shirka walmushrikin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu.